Mganga, mimi nimekuja na nina matatizo. Matatizo yangu ni makubwa tu. Mganga, mimi pale nyumbani nakoishi naishi na mwanamke, ni mke wangu, na maanisha nimemuoa, ila kuna mwanamke pembeni huku kijizabina hicho kinanisumbua sana. Sasa huku kuna kuelekea, naona atavunja ndoa yangu. Mimi nataka unisaidie mganga, ikiwezekana tumuue.
Kuua?
Ndiyo mganga.
Usifikie huko. Kuua sikushauri ndugu yangu. Naweza nikakusaidia awe chizi, ila kwenye kuua hapana. Na hata hapa kwenye kilinge changu siwezi kuua. Unaonaje tumfanye awe chizi?
Sawa tu mganga, mimi nataka shida yangu iishe, yaani shida yangu imalizike kabisa.
Kwenye uchizi ni kazi ndogo sana kwangu, tena inayochukua sekunde chache sana, ila habari ya kuua hapa kwangu siwezi.
Sawa, fanya hivyo mganga.
Kwa tumfanye chizi.
Sawa, mimi ninachohitaji unisaidie.
Sawa. Kuna mti umetoka mbali, umevuka visiwa na visiwa. Hebu shika huo mti kwanza. Umeona huo mti?
Ndiyo mganga.
Ukifika nyumbani kwako unapiga hatua moja, na kabla hujafika mlangoni unachimba shimo, unafukia huo mti.
Sawa mganga, nini nimekuelewa.
Wakati unafukia huo mti unanuia, unataja majina mawili, unataja jina la huyo binti anayekusumbua na jina la baba yake, kisha unanuia. Unanuia kijiti hiki nafukia hapa, fulani bini fulani. Akija akikanyaga tu, basi umzizi nilofukia hapa umchetue, awe chizi, awe chizi kabisa. Asimtambue mtu wowote na wala asinikumbuke mimi wala asimkumbuke mtu wowote yule.
Mimi nitafanya hivyo mganga, kama ulivyoniambia. Sitokosea hata sharti moja.
Sharti langu hilo, ukimaliza kufukia moja kwa moja unaingia ndani. Sio unapiga hatua moja unageuka nyuma unakuwa wewe chizi.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa. Nitafuata masharti yote. Acha tena nikaanze hata sasa hivi.
Kuna babu hapa.
Hivi mke wangu, umekuja kuwaje lakini? Hivi kweli yale maneno ambayo mimi nilikuwa naambiwa na watu umeamua leo kunithibitishia live sasa? Kweli wakukuta unatoka guest na kile kitoto kweli? Hivi mke wangu, unaweza ukaniambia labda kitu gani ambacho nimekukosea mpaka unaamua kunipa adhabu kama hii? Naongea na wewe mke wangu.
Umemaliza? Umemaliza na kuuliza? Hivi kwa nini mwanaume kwa king'ang'anizi kwangu? Si nishakwambia mimi sikutaki. Eh? Hivi kwa nini nielewi? Unajua nimekuchoka wewe mwanaume? Yaani mpaka najisikia vibaya, najuta kuolewa na wewe na sijui nini nilichaguliwa, yaani sijui kama yaani sijui nilikupata wapi. Sielewi tu. Nimekuchoka wewe mwanaume ujue wewe.
Mke wangu, kumbuka mimi na wewe tulipotoka mke wangu. Kumbuka namna ambavyo mimi nilikutana na wewe. Sikukukuta na huo mwili. Kumbuka mke wangu, nimekukuta ulikuwa unatembeza uji barabarani. Nimekustiri. Tumeamua kufika hapa tulipofika. Kweli leo unaamua kuthubutu kunitamkia tunahitaji talaka kisa tu maisha yangu yameyumba? Unahitaji talaka kwa sababu ya Abduli? Tena mtu ulikuwa rafiki yangu yule, hivi ujisikia hata aibu? Sawa. Sawa. Ila umenikosea sana. Kitu gani labda ambacho nakihitaji? Hebu niambie basi, unahitaji kitu gani? Ili nikifanye basi uweze kutulia kama zamani. Hebu naomba niambie. Kwa nini lakini unajisahau? Hebu kumbuka jana wakati tunafunga ndoa, uliapa kabisa kunivumilia kuna shida na raha. Kwa mimi kutetereka tu kidogo ndo umeamua kufanya haya mambo unayofanya.
Hivi alikwambia wewe kwamba tabu navumilika na au shida navumilika na. Kwa sababu mimi kwa taarifa yako kuvumilia shida siwezi. Kama umesikia maneno sio ya shehe, sio mchungaji, sio nani kwamba kuvumilia kwenye shida na raha, mimi shida siziwezi. Hebu mpishaje mimi. Tokaga mimi. Niache. Shida na raha, shida na raha. Kwenda zako. Mimi ndakupa shida. Mimi naniletea raha maisha yangu yote. Sasa ni mambo yangu.
Anashukuru sana kwa kukutana na wewe hapa Abdul. Huu mguu ulikuwa anakuja nyumbani kwako. Kwa maana sasa mambo yamekuwa ni mengi sana. Ujue Abdul, wewe ni rafiki yangu. Sitaki kuamini kwamba umekuwa karibu yangu mimi ili kuweza kuniumiza. Mara nyingi sana nimepata taarifa kwamba unatembea na mke wangu.
Ah, blaza mimi. Ah, blaza, yani toka lini nitembee na mkeo? Eh? Mi blaza nakuja hata nyumbani mwenyewe unasaidia, napata riziki nakula, shemeji pale anapika mwenyewe vizuri kabisa. Eh, tunakula. Leo mimi nitembee na mkeo blaza. Kweli?
Abdul, usikatae. Maana picha na kila kitu ninacho.
Abdul, nilikuwa nakufuata kuja kuongea na wewe. Hii itakuwa ni mara yangu ya kwanza na ya mwisho. Naomba uachane na mke wangu.
Ah blaza.
Nakubali.
Ah, si, mimi sijafanya hivyo blaza, sijafanya hivyo kweli kabisa blaza. Sijafanya hivyo. Mimi sijatembea na mkeo bwana blaza. Haki ya Mungu Nakwapia sijatembea na mkeo blaza. Kweli kabisa.
Nakukumbusha Abdul, mke wa mtu ni sumu.
Najua blaza, najua. Eh? Usinifanyie hivyo bwana. Mimi sijatembea na mkeo blaza. Usio kaniwekea kweli sumu. Eh? Mimi sijatembea na mkeo bwana blaza.
Achana na mke wangu Abdul, achana na mke wangu. Haya yatakuwa maneno yangu ya mwisho kwako, kwa sababu mguu ulikuwa ni wa kwako. Ujumbe wangu umeshaupata, acha nirudi katika shughuli zangu, ila nakuona.
Eh, blaza. Kamkubwa. Ah blaza. Usifanye hivyo bwana.
Halo.
Hello baby, mambo?
Poa, niambia.
Poa mpenzi wangu, nimekumisi ujue.
Ah, je, wewe kunisimia wakati una mume je?
Ah, hey. Ninavyokupenda wewe. Kama usinitajie huyo mtu najisikia kichefuchefu ujue. Mimi sitaki mimi kuongea na wewe, sitaki kunitajia huyo mtu bana. Wewe ni mpuuzi tu. Mapenzi yangu yapo kwako baby wangu ujue.
Kweli?
Sasa nimepiga simu ilikwambia kwamba tuonane jioni. Nataka nionane na wewe leo. Tuongee.
Hapana Jeni, hapana, hatutaweza kuonana. Unajua Jeni, mumeo amekuja nyumbani kwangu, tena amekuja na hasira kali, ametoa maneno ya ovyo eh? Isitoshe ameniambia niachane na wewe. Wewe Jeni una haraka
We, nini? Kwanza rudia tena. Nini ni kweli uko serious?
kabisa, amekuja nyumbani kwangu mimi eh? Jeni, amekuja kunikaribia niachane na wewe. Hivi unadhani Jeni, endelea mimi naye kwenye mahusiano, nitakuja kufa mimi.
Baby sikiliza kwambie. Umchezo sikiliza.
Hapana Jeni.
Umchezo niachie mimi. Yaani mtu miguu yake huku mpaka kwenu kufuata wewe. Kwani usiongee na mimi aongee na wewe? Sasa sikiliza mpenzi wangu. So hiyo issue niachie mimi mwenyewe. Yaani mchezo mwenyewe naucheza. Na hiyo jinsi gani mimi ya kumcontrol huyo mtu. Kwangu kwanza haruki. Sawa? Mapenzi yetu mimi na wewe yako pale pale. Siwezi kuachana na wewe kwa mpuzi mmoja tu. Sawa? Nakupenda na nitaendelea kukupenda maisha yangu yote. I love you. Achana na huyo mpuuzi.
Jeni, ndio unaniaminisha sana, alafu mwisho wa siku matokeo yake yatakuja kuwa mabovu Jeni. Wewe kila siku unaniambia achana naye, achana naye, unanipa moyo oh, yule namweka, lakini Jeni pia amekuja na hasira yule jamaa.
Hapa. Sasa kelele za mchula asimzuii tembo kunywa maji. Baby achana naye. Yaani tu anatapatapa na maisha. Wewe muone zile nywele zake anashinda kuzichana, ndevu zake anashinda kunyoa, maisha yashampiga. Wewe achana naye yule mpuuzi.
Sawa bwana, lakini kwa leo hapana. Sawa, lakini kwa leo hapana bwana Jeni.
Acha. Baby tuonane jioni. Hapana, mimi siwezi kuumia kiasi kubwa yani sababu ya huyu mpuuzi mmoja. Wewe achana naye. Achana naye mpenzi wangu, nakupenda wewe Abduli wangu jamani baby. Unajua mimi sana mapenzi yako wewe baby. Nimemiss.
Haya bwana, poa poa, haina shida, tutaonana jioni, lakini hakikisha yule bwana asijue tena. Sawa.
Haya, basi poa, baadaye nitakucheki mpenzi wangu. Baadaye. Bye.
Haya, poa poa.
Mke wangu, Sawa. Naona umetulia kwenye mkeka. Sasa mke wangu anataka kule na mzigo mpaka nafika hapa, ni hata tu kunipokea. Habari nzima. Mpaka lakini umenuna nuna.
Hivi una akili timamu kweli? Kisha kutoa miguu yako hizi ngondi zako kwenda moja kwa moja kwa Abdul kumwambia sijui ni nini mimi mkeo.
Kwa hiyo nataka kuniambia Abdul ndo amekupigia simu kunishtakia kwako.
Haijalishi Abdul kanipigia simu, hajanipigia simu. Ila sijapenda na sipendi.
Hivi mke wangu, mbona lakini unanikosea sana mke wangu. Hivi mimi na Abduli, eh? Hivi ni nani ambaye ni mume wako sasa? Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hivi Abduli ndo ameshika nafasi yangu mimi. Mke wangu. Hivi Abduli angekukuta wewe kipindi kile unauza uji barabarani, umepauka mweusi pi, angeweza kuliko kukutongoza wewe mwanamke? Yaani mimi kukustiri kukutoa barabarani, maskini ya Mungu, kipindi kile Mwenyezi Mungu alikuwa amejalia riziki zilikuwa nyingi, nimekufungulia kiduka cha madela, sasa hivi unakaa kwenye feni muda wote. Kingozi kimebadilika, kimekuwa kizuri, mwenyewe umepata mwili tayari. Umeona kila kitu kimebadilika. Abduli sasa ndo mtu, mimi tena mume wako sio mtu. Lakini unanikosea sana mama. Yaani mimi kwenda kumwambia ule mpumbavu akuache wewe kuna kosa gani?
Hivi huoni kama hilo ni kosa? Wewe hujui kiasi gani yule kijana ninavyompenda mimi? Eh? Kwa nini kuniharibia kwa mpenzi wangu? Mimi sishakwambia sikutaki wewe. Kwa nini unaning'ang'ania kiasi hicho? Eh? Kwa nini unang'ang'ania na roho yangu? Nishakwambia mimi mapenzi na wewe basi yameishia hapo. Mimi sikutaki. Nipe talaka yangu na nyumbani kwetu. Ila unang'ang'ania, kwa nini unang'ang'ania wewe mwanaume? Hivyo hujui kuachika wewe? Au mtu akwambia sikutaki hujui maana yake? Eh? Nimekuchoka, sikuhitaji. He, sasa kwa taarifa yako Abdul siwezi kumwacha. Upo? Siwezi fanyaje kumwacha. Wewe vipi wewe? Wewe unang'ang'ania, mimi sishakwambia sikutaki. Nipe talaka yangu utaki. Nipe talaka yangu utaki. Ulifanya wapi unang'ang'ania mimi kitu gani? Eh? Nilichofanya unang'ang'ania mimi kitu gani nakuuliza? Hivyo hujui kuacha? Au hujui kuacha? Sikupendi kwa taarifa yako. Sikutaki hata kukusikia. Nakaa tu na wewe basi.
Hivi Jeni, hivi ni wewe mke wangu unamfahamu Jeni au mwingine? Hivi kuna mwanamke una akili wewe? Eh? Hivi unaweza kunipigia mimi kelele kisa nini, kisa Abduli? Eh? Hivi kweli mimi nimetoka barabarani huko, nimepata hata riziki hizi, nimeleta hata nyanya hizi, upike hata chukuchuku tule. Bado unaweza kuniambia masuala ya kipumbavu?
Wewe mimi najacha kuchuku. Hizi nyanya mimi na chukuchuku hizi au nikataka chumbani nile? Sio maisha yangu kwenye chukuchuku kiasi hichi. Basi kata ndevu zako na hizi tuchanganye tupike ugali tule. Wewe vipi?
Mke wangu. Kwa hiyo mke wangu kweli unaumwa alafu mimi mume wako ndani sifahamu kweli? Eh?
Ndio ujue kabisa huna umuhimu kwangu. Ndio maana naumwa mwezi mzima ndani sijakwambia. Wewe vipi? Ndio hivyo.
Mke wangu, unanikosea sana lakini. Kwani tatizo nini? Tuachana na masuala ya ugomvi basi. Kama unaumwa basi naomba niambie basi. Labda naweza nikakupeleka hata hospitali. Hebu niambie tatizo nini mke wangu?
Sihitaji kupeleka hospitali. Mimi naumwa mwezi mzima. Mimi ni mjamzito. Na mwezi huu mjamzito.
Oh. Asante sana Mungu. Nilikuwa nikimuomba Mungu kwa muda mrefu sana uweze kupata mimba mke wangu. Yaani imani, yani hii mimba imekuja na suluhisho, kila kitu na riziki zetu zote. Naamini hivyo.
Hivi wewe mwanaume alikuwa mpuuzi. Hongera sana mke wangu. Hongera sana mke wangu. Unampa hongera mwanaume mwenzako kunitia mimba mimi? Hii mimba ni ya Abduli, sio kwako wewe mpuuzi mpuuzi. Hi?
Unajiongelesha.
Mke wangu unasema nini?
Haujasikia au?
Hivi mke wangu hichi kichwa kina nini? Eh? Kweli unathubutu yani kuniambia hii mimba ni ya Abduli, si ndio? Hivi unaishi na mimi ndani kama vile boti yani au kama vile yani kitu gani sijui, si ndio? Unaona mimi mpumbavu sana, si ndio mke wangu? Yaani umediriki kutoka na Abduli mpaka sasa umeamua mbebe na mimba. Mimi naendelea kwa garasa humu ndani, si ndio?
Yaani kama ulijua wewe ni garasa. Yaani humu hamna. Acha mkono wangu.
Wewe naomba iwe mwanzo na mwisho. Mimi sio mpumbavu kama unavyonichukulia. Sawa eh? Nimekaa nimevumilia upuuzi wako sasa mpaka sasa nimechoka. Safari hii ndio mwisho. Nenda ndani kachukue kila unachokihitaji. Kila unachokihitaji humo ndani. Tuondoke kwa huyo mpumbavu wako. Sasa hivi ninavyoongea na maanisha.
Unatemea mate. Vitu unachukua. Kwani sichukui? Tena nashukuru alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Wewe Mungu leo nimefurahi. Ila naondoka.
Naomba naenda.
Utanikumbuka katika maisha yako. Na mimi yani siangalii nyuma, naangalia na kukwenda. Na wewe ungekuwa mwanaume lijali. Mikawe kama ngapi na wewe hujanitia mimba? Eh? Mpaka mimba tuna mwanaume mwenzio. Wewe vipi? Mbona sasa na baba yako kuondoka kwako wewe? Yes, kwako sisi baba yako kuondoka kwako wewe. Yaani ninaondoka. Kweupe jua linawaka sasa. Yaani sijui nisemeje. Wewe vipi? Eh?
Je, nakwambia nenda kachukue vitu vyako tuondoke, usiniletee.
Naondoka abu, naondoka. Mimi sikupendi. Wakati nakaa wewe. Najilazimisha hivi. Mwanaume gani?
Njoo hapa, unakimbia nini? Toka nje wewe. Wewe si unajifanya kidume au sio? Kidume nini unaweza kutembea na wake za watu, si ndio? Haina shida. Ila kumbuka mimi nimekutoa kijijini. Hivi Abduli, nakumbuka mimi ndo nimekupokea hapa mjini. Umekula kwangu, umepika chakula alichopika huyu. Alafu leo shukrani zako wewe umeamua kuja kuamua kutembea na mke wangu, si ndio? Haina shida ndugu yangu. Kupotezea. Shika karatasi hilo, unamzia nini?
Sijaelewa blaza hapa. Naona kuna moja x alafu tatu.
Hizo ni talaka tatu. Na nimeamua kufanya hivyo kuthibitisha kwamba mimi huyu sio wangu tena na sio haki yangu tena, bali kila kitu kinachomhusu huyu kitakuhusu wewe. Mke wangu, nimeamua kwa moyo wangu kukuachia huyu mwanamke. Wewe ulikuwa unaona kizuri kinatetema mtaani, ukaona yes ndio sehemu kitonga, mwanaume mwenzako anatunza alafu anachukua. Nimeamua kukuletea hii, ni mali yako kuanzia leo.
Hiyo talaka nimekupa kwa sababu nikuridhisha kabisa kwamba mimi sitahusika na chochote juu ya huyu mwanamke kuanzia sasa hivi. Hizi dharau zote ambazo mwanamke kanionyesha, na imani Mwenyezi Mungu atanilipa. Na imani hakuna ambacho nilimkosea mke wangu, ila kwa dharau alizoniletea mimi nawashukuru kwa yote.
Sasa uende.
Nawatakia mwanzo mwema. Wewe
Hey. Sasa uondoke. Talaka tayari ushaleta hapa. Si uondoke, mbona unajisemesha semesha sana? Unanitaka au?
huo mdomo utakuponza wewe, na nakwambia ipo siku utakuja kunikumbuka. Nawatakia maisha mema.
Nenda bwana we. Ah. Achana naye baby. Mbona aibu sasa? Mbona mko mnyonge? Wewe achana naye, sikubabaishi bwana yule. Mbona unaogopa yule? Achana naye mpenzi wangu.
Nilikwambia utanizidishia matatizo.
Mbona kuwa hivyo sasa na wewe?
Sio nakuwa hivyo. Wewe nitakupa nini sasa hapa?
Ah, unipendi.
Sio kama sikupendi, yani tayari ushakitimua kule, unafikiri mimi nitaona nini? Nitakupa nini hapa ndani? Wewe mwenyewe mimi unajua nilikuwa nakula kwenu, nategemea kwenu yani. Leo hii haya mjamzito, mimi nafanyeje?
Itakuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mpenzi wangu, usijali. Wewe hii umesema hapa ni nyumba yako kweli.
Hapa kwangu.
Sasa
Lakini sasa mimi sina kitu. Unaona mimi nina kazi?
na mimi nilikuwa tu hivyo hivyo bwana baby.
Ah.
Bwana usijali, tuende ndani tukapumzike basi. Ni tena nilivyokumisi wewe leo, tuondoke basi tukarelax kidogo.
Tuna relax vipi na matatizo?
Sasa matatizo yote yamepita tayari haya bwana. Mbona uko hivyo? Twende basi mpenzi wangu. Basi mbona nuna bana baby, mbona hivyo? Tuondoke basi. Twende ndani. Mbona nuna?
Ashley. Mbona dunia inaenda kasi hivi jamani? Huyu binti wa watu juzi tu hapa alikuwa mzima. Siwezi kukubali aibu endelee kukupata. Sasa hapa nafanyaje? Wewe Ashley. Ashley.
Mwite ndugu yako.
Ashley. Unanikumbuka?
Ndio nakukumbuka.
Mimi naitwa nani?
Loi.
Amepona mganga.
Si nilikwambia hapa jambo dogo sana kwangu. Leta mkono wako kwanza ili nijue tatizo limetokea wapi. Kweli binadamu wabaya.
Mbona unacheka mganga?
Ili tatizo lilomkuta huyu binti limetoka hapa hapa kwenye hichi kilinge.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba alosababisha tatizo la Ashley unamfahamu?
Aswa alikuja kijana mmoja anaitwa Abduli.
Abduli?
Alikuja alisema huyu binti anamsumbua sana kwenye mahusiano yake, na yeye yuko na mkewe, anamsumbua sana. Tena yeye alitaka tumuue kabisa, ila nikamwambia kwenye kuua mimi siwezi, tumfanye uchizi. Hivyo ndio nikampa dawa akaeke chini ya kizingiti chake, ili kusudi huyo akirudi kwenye safari zake akikanyaga tu kwenye kile kizingiti na awe chizi. Ndio likamkuta hilo jambo.
Hivi kweli Abduli kunifanya mimi hivi? Yaani Abduli kunipa mimi uchizi. Kasahau fadhila zangu.
Pole sana dada. Ni hapo sasa hivi unamstiri mtu, unamheshimu, unampa thamani kubwa sana, baadaye anakuja kukugeukia kama hakujui.
Sasa sikiliza. Na mimi nataka awe kama nilivyokuwa mimi. Mimi si nilikuwa chizi. Naye ukanisaidia. Na mimi nataka umpe uchizi wa miezi hii miwili. Kama nilivyokuwa mimi. Aone maumivu niliyopitia.
Hilo jambo dogo sana kwangu, tena sana, kama nilivyokufanyia wewe likawa jambo rahisi, basi yani hata dakika moja ifiki.
Nataka na mimi.
Sikiliza binti, umeona hii dawa? Huu ni usembe, umetoka huko kwenye mizimu yetu. Hii dawa unanuia, unaishika, unainuia. Ukitaka awe chizi milele na milele, miezi mitatu, miezi miwili, wa siku moja. Unashika unaweka hivi unanuia, afu kutoka hapo unampulizia, hakikisha ni amekuangalia. Unavopuliza ile vumbi lake linaenda linamkumba. Ukishampulizia basi hapo hapo. Yaani hapo hapo anabadilika anakuwa chizi. Hii dawa. Ila itunze.
Nyanya Abdul kufanya mimi hivi kweli?
Pole sana binti yangu. Kawaida hiyo. Pole sana.
Basi mganga, sisi tunashukuru sana.
Ah, nashukuru na nyinyi. Nashukuru.
Sasa mko baba uko wapi tutoe shukrani?
Ah, wetia hapa tu. Wangu kwenye kichungu hiki ndo kila kitu.
Sina shida.
Asanteni kwa sadaka yenu.
Tunashukuru sana Ashley.
Aya.
Ondoka.
Poleni sana na matatizo.
Haya, mimi naenda.
Haya bwana. Kwa mganga karibishi mtu.
Ashley. Umalizi tu mama. Twende basi tuwai.
Nilikuwa sasa ile dawa.
Ah. Sasa kule pale. Basi ndio.
Udongo wangu nilikuagiza hujaniletea.
Wewe umeanza sasa.
Sasa mimi nataka udongo na embe.
Baadaye bwana.
Baadaye mimi naamua sasa hivi.
Nitaacha hata kucheza karata, nitaondoka kwa sababu ya fujo zako. Unajua una vishirani wewe, kila saa unanisumbua sumbua kila saa.
Sio nataka kutoa baba. Stop. Nikustopisha hapo. Alafu usiniibie BF mwizi wewe.
Haya cheza.
Acheza eh.
Hamna siku hibi leo. Hapo. Ndio, we kadi eh. Haya.
Mimi bado.
Naomba mavi hapo.
Subiri kwanza.
Naomba mavi.
Alafu nikwambia nataka udongo, hata hujaniletea udongo wangu na wewe.
Umeanza we nawe. Huo udongo suri. Sasa mtema unaenda mwenyewe kuchukua. Unajua ndio maana sishindagi hapa kwa sababu shida hizo hizo.
Basi ushaanza hivyo.
Yeah.
Nachoka kutembea, unajua mimi nachoka.
Napenda mideko wewe.
Sasa nisipodekia nitadekia nani?
Haya bwana. Twende kazi.
Kula mbili. Alafu nimekwambia nataka embe.
Nimepita ndio leo nimekumbuka embe lakini gengele hawajafungua.
Pale kwa Mamduli nako sio nafungua nauza pale.
Ngoja. Mimi nimepita kwa mzee Nyangolo kule.
Kuni paka kwanza Nyangolo. Kule kwa Mamduli pia kuna genge kule anauza embe na wewe basi unaanza.
Sawa, sawa, haya nitaenda baadaye.
Mtaniuze sasa hivi ujue.
Nisamehe.
Wewe na basi ushaanza na wewe. Unaniuzi.
Nitakuletea embe.
Cheza huko.
Basi nitaenda au vipi?
Basi na kofia sogeza kuone macho yako mimi napenda nikuone.
Unapenda kabisa?
Juu kidogo. Juu kidogo hapo, sogeza hapo.
Hapo. Ushaanza nawe.
Sasa hivi unaonekana jamani.
Haya bwana, wanawake bwana wakiwa wajawazito wana visirani visirani.
Hapo mabidi nianze kliniki ujue mapema.
Nivumilie kliniki tena.
Wasema mwezi mmoja tu kliniki unaanza miezi miwili. Kwa afya zaidi, mwambie anze mapema.
Haya. Tutaenda kliniki wala usijali, sawa? Ninakupenda. Mie tena.
Alafu naomba mtoto fanana na wewe kama baba yake.
Wewe ni pelemende pelemende, alafu toto litoke lina midevu ka jamaa yule.
Unaanza kunitajia huyo mtu, mimi sitaki kumsikia katika masikio yangu ujue. Simpendi huyo mtu unitajie hapa.
Basi tuendelee basi tucheze karata. Wewe nawe umeanza.
Sasa utaniuzi ujue.
Basi haya tuendelee kucheza karata nawe.
Msitaki mtoto wangu fanana na yeye midevu yake ile pale. Sitaki bwana.
Haya tuendelee basi tucheze karata.
Mimi unaniuzi.
Nisamehe basi leo ushaanza wewe nawe.
Kaipuachi yako hicho. Haya tuendelee basi.
Ameshamaliza, nishagemua, nishakufunga.
Hapa hapa hujaniibia kweli?
Ah, mimi si bagi mimi sio mwizi.
Haya poa.
Yachangisha, tuendelee. Na kufunga ile lingine ili la ushindi. Stop tena. Loi.
Ashley.
Loi. Ndio maana kuja huyu malaya mbele yangu. Ndio hivyo.
Unaona aibu eh?
Nisamehe.
Nikusamee nini?
Unisamehe.
Nikusamee nini Abduli? Eh?
Samahani kwanza dada, samahani kwanza. Watu unamjua kwani huyu malaya?
Dada samahani. Siongei na wewe. Na mimi sio malaya. Sawa eh? Naongea na huyu. Nisikilize Abduli. Nilikuthamini sana. Tena sana. Leo hii unachukua hatua, eh? Unaenda kwa waganga, unaniloga mimi. Mimi Abduli niwe chizi. Eh?
Sijafanya hivyo. Nani kakwambia? Mimi sijakuroga bwana.
Abduli. Hujaniloga eh?
Kweli?
Hujaniloga Abduli eh?
Ndio.
Alafu huyu si ndio mwanamke wako, si ndio nani yako, anaenda mimi malaya.
Sikiliza Ashley.
Afu ndipo wengine unajua.
Unakumbuka nyumbani pale nilikwambia kuna mwanamke nilikuwa naishi naye akachukuliwa na rafiki yangu.
Ndio.
Sasa mimi hata nilikuwa sifahamu. Ule unamuona unamuita Abduli, mimi ni rafiki yangu, nimempokea kutoka kijijini na nimemlea hapa kimjini, lakini sikuwa najua kama alikuwa anaishi na wewe au anaishi nyumbani kwako. Cha ajabu sasa, huyo unayemuona hapo ni mke wangu wa ndoa ambaye Abduli ameamua kumpa mimba na nikaamua kumwachia. Angalia jinsi Mungu anavyotenda miujiza yake. Niliamua kusamehe kila kitu, lakini leo umenisurprise sana. Ndio maana natabasamu. Hakika Mungu.
Abduli. Yaani mke wa rafiki yako. Eh? Kwenye nyumba yangu niliyetolea jasho.
Alinitaka mwenyewe. Mwenyewe. Akia Mungu tena.
Eh? Hivi ni kweli Abduli? Sasa basi, lazima nikulipizie kisasi. Mateso ulionipa mimi lazima yakukute na wewe Abduli.
Usifanye hivyo.
Lazima.
Nisamehe bwana, usifanye hivyo. Nisamehe Ashley bwana, usifanye hivyo.
Wewe ni mtu mbaya sana. Tena sana.
Kumbe hapa unaambia ni kumbe si kwako.
Sawa kwangu.
Sio kwake, ni kwangu.
Wewe unadanganya kila siku.
Angalia jinsi alivyokosa haya. Nilikwambia wewe mwanamke, ipo siku utakuja kunikumbuka. Na hichi ambacho leo kinaenda kutokea katika maisha yako utakuja kukijutia. Uliona hakuna thamani ya kuwa na mwanaume ambaye anakujali ndani, ukaamua kumfuata wewe kiburushuti.
ambaye analelewa tu, akakudanganya hapa ni nyumbani kwake. Ona leo unapata aibu ya kipumbavu. Sasa kwa sababu ulikataa kutulia kwangu, dunia itakufunza. Na hii itakuwa funzo kwako na kwa wanawake wote wa aina yako ambaye mna tamaa za kipumbavu. Mnawaacha waume zenu ndani ambayo wanawalea, wanawatunza, wamewastiri kutoka mbali. Matokeo yake mnaenda kutembea na vibenteni kama hivi. Mnaenda kutembea na mpumbavu ambaye hana chupi, hana chochote. Mnaenda kutembea na mpumbavu ambaye hakusaidii kitu chochote. Ili lako mama, umelikoroga utalinywa.
Hapana.
Dada, naomba nyamaza.
Wewe mimi naongea na mume wangu sama. Wewe tulia.
We, hivyo nguvu ya kuongea na sisi unatoa wapi?
Abduli, ulinifanya mimi niwe chizi, nikazilika mtaani. Kila mtu ananishangaa mimi. Sasa hula uchizi nilokuwa nao mimi, lazima nikupe uchizi. Uliamua kunipa mimi uchizi, nikazalilika mtaani, watu wote wananishangaa. Basi ile adhabu ulionipa mimi ya kuwa chizi kwa sababu ya hii nyumba, ndio adhabu nitakayokupa wewe.
Usifanye hivyo Ashley. Nakuomba nisamehe, usifanye hivyo.
Wewe sio na roho mbaya kiasi hicho.
Siwezi kukusamehe, siwezi. Lazima nilipe ubaya kwa ubaya, japo upate maumivu ya miezi hii.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Nakuomba nisamehe, niko chini ya miguu yako, usifanye hivyo.
Siwezi kukusamehe Abduli, na hapa I swear, siwezi kukusamehe Abduli kwa ulichonifanyia kamwe. Wewe ni mnyama,
Dada, nakuomba sio na roho mbaya kiasi hicho, mwache. Msamehe tu.
Nisamehe.
wewe kama nani
Kama mpenzi wake.
hivi? Una kitu mkono wewe dada eh?
Usifanye hivyo. Naomba nisamehe, nisamehe kabisa. Usifanye hivyo Ashley.
Siwezi Abduli,
Amna, usifanye hivyo.
siwezi. Ulidhalilisha sana Abduli, I swear, siwezi.
Nakuomba usilipe ubaya kwa ubaya.
Ashley, usifanye hivyo.
Ila Abdul, kwani ulinidanganya mambo yote haya, kumbe ulinidanganya.
Nisamehe. Amna, sijakudanganya bana.
Usifanye hivyo nakuomba. Baby. Mpenzi wangu. Baby, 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 sikiza imekuwaje wewe, mbona kwa hivyo?
Ah, we. Ah.
Abduli, Abduli. Wewe dada usifanye hivyo nakuomba, mbona kwa roho ngumu kiasi
Ah.
Hiyo ni adhabu.
hicho?
Miezi hii miwili hangaike kama mimi nilivyohangaika.
Sio vizuri unavyofanya, ujue Mungu anakuona.
Ah. Ah.
Baby, baby, baby.
Ah, ti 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 ah, ti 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 ah ah eh yo
Baby. Wewe dada usiwe na roho kama hiyo, baby. Abduli, Abduli mpenzi wangu. Wewe dada nakuomba usiwe na roho kama hiyo, msamehe basi mpenzi wangu.
eh ah ti e ti ti ti
Baby. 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 Abduli, wewe Abduli.
ah
Wewe dada wewe, mbona uko kama hivyo eh?
yo.
Mpenzi wangu basi rudi.
Na wewe hapa si kwako, ni kwangu. Ndio miguu yako, nenda. Nadhani umenielewa. Sitaki mjadala mwingine. Fuata chizi, chizi mwenzio yule.
Wewe mbona uko na roho kama hiyo?
Hii nimeipenda leo. Unaona jinsi ambavyo dunia inamuibisha mtu. Umeona jinsi ambavyo Mungu anaamua, yani akiamua kumlipa mja wake. Haya ndo maisha.
Sio vizuri lakini mume wangu basi.
Sio vizuri kweli. Wewe uliyofanya ni mazuri.
Mume wangu mimi nimekosea.
Umekosea wakati hapa Abduli ameshakuwa chizi, bado unamng'ang'ania kweli.
Wewe dada mbona kwa kama hivyo lakini? Na nguo zangu tena natupia huko nje. Mimi niende wapi mimi?
Hichi ndicho kitu ambacho ulikuwa unakitaka, kwa sababu ulishindwa kusimama kama mwanamke wa mtu, kama mke wa mtu, ukanidharau sana. Unakumbuka nilikwambia kwamba laana ya ndoa ni kubwa kuliko hata laana ya mzazi. Leo matunda uliyoyapata ni faida ile mbegu uliyoipanda ulipoamua kunidharau. Ona sasa, Abduli yuko wapi sasa hivi?
Abduli kawa chizi huyo, kakimbia zake. Na wewe na mimba yako sijui utaenda wapi. Maana katika kumbukumbu yangu nakumbuka kabisa nilikuokota barabarani ukiwa unauza uji. Mungu akusamehe sana. Hilo ndilo funzo kwako na kwa wanawake wote wenye tabia kama ya kwako. Haiwezekani mwanaume anakujali ndani, amekutunza, unakuja kumtoa heshima yake kwa kitu kidogo tu. Unaingiwa na tamaa na vitu vidogo sana. Unaanza kutembea na vibodaboda, sijui mara washikaji wanaingiza movie kwenye CD. Yaani buku tu inakuja kukutoa, inakutoa utu. Hiyo nimeipenda. Kwaheri. Hiyo nimeipenda hiyo.
Mume wangu tukatuongee basi.
Naongea na baba yako.